Jina naitwa Tamambele Maswanya Masinga, ni mtaalamu wa maabara ya chakula kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine cha Agriculture. Leo tupo hapa, kikubwa zaidi tunakuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wajasiriamali au pia wale watu ambao wanahusika na uzalishaji wa chakula kuhusiana na ni bidhaa mpya ambayo kwa huku kwetu tunasema ni bidhaa mpya ambayo inatokana na ni nyama ambayo inatengenezwa kutokana na material ya mimea, kwamba mara nyingi tunaweza kutumia mimea kama vile jamii ya mikunde, dengu, tunaweza tukatumia kunde, lakini pia tunaweza tukatumia ni maharage ya soya ili tuweze kupata nyama. Sasa hii ni nzuri sana kwa watu ambao kwanza wana allergy na nyama, hawali nyama kabisa, lakini pia ni nzuri kwa wale ambao tunasema ni vegetarian, ni jamii ya watu ambao hawali nyama kabisa, wameamua kuishi kwa kutokula nyama. Sasa tunachokifanya, kuna hatua chache tu ambazo mtu unaweza ukazipitia ili uweze kupata hii product yetu, kwamba ukishakuwa na aidha kunde au dengu au maharage ya soya, hivi ni vyanzo vizuri sana vya protini ambayo unatakiwa kuwa nayo. Utachagua moja katika hizo, unaweza ukatumia kulingana na utashi wako, lakini pia unatakiwa kuwa na protini aina ya gluten. Hii tunaipata katika ngano au unga wa ngano, kwamba hii unaweza ukaipata baada ya kuosha ile sehemu ya wanga kwa kutumia maji kama tulivyofanya, lakini pia ukabakiwa na ile sehemu ya gluten ambayo hasa ndio protein tunayoitumia katika bidhaa yetu. Hii inakuwa kama ni kishikizi, binder. Kwa hiyo inatumika kushikiza zile kunde au dengu au maharage ya soya utakayokuwa umetumia. Lakini pia faida nyingine ya kutumia hii gluten, pamoja kwamba ni kishikizi, lakini utatakiwa pia inatengeneza shape nzuri, lakini pia inaongeza kiwango cha protini. Kama tunavyojua nyama kwa kiwango kikubwa kinakuwa na protini. Kwa hiyo tunapotumia hizi mikunde, tunapotumia dengu au tunapotumia soya ina protini. Kwa hiyo tukiongeza na protini ya kwenye gluten au kwenye ngano inakuwa na kiwango kikubwa zaidi. Lakini pia tunapata material mengine muhimu sana ni uyoga. Uyoga ambao mara nyingi tumekuwa tukiuchanganya na viazi. Hivi vinatusaidia kusema tunapata kama vile aina nyingine ya protini ambayo ni inakaa kama kamba kamba, structural protein. Kwa hiyo mchanganyiko huu ndio hasa tunaotumia katika kutengeneza hii bidhaa yetu ambayo tunasema ni nyama isiyokuwa nyama au nyama itokanayo na mimea. Kwa hiyo kinachoongezeka hapa, unaongeza labda ni viungo, utaweka vile viungo ambavyo tumekuwa tukitumia hata kwenye nyama zingine kama vile labda beef masala, ile masala ya nyama ya ng'ombe au ile masala ya mchuzi, inakuwa tu unaweka kwa kiwango ambacho tunasema ni cha 2% 2% ili tuweze kupata ladha nzuri, tuweze kupata bidhaa ambayo inapendeza. Kwa hiyo kimsingi ukishakuwa na hizi material yako, ukishakuwa na hivi viambata vyako, unachokifanya ni kuchanganya katika uwiano ambao tumeuelekeza awali, na unapata kwa muda mfupi sana nyama itokanayo na aina ya mmea utakaokuwa umechagua, na utakuwa umepata protini nzuri na utakuwa umepata bidhaa nzuri ambayo inamfaa sana mtu ambaye hali nyama itokanayo na wanyama au yule vegetarian kama nilivyosema. Katika nyama ya kawaida kuna vile virutubisho ambavyo kimsingi tunasema kuna virutubisho ambavyo vinakuwepo kwa kiwango kikubwa na virutubisho ambavyo vinakuwepo kwa kiwango kidogo. Kwa mfano, virutubisho vinavyokuwepo katika kiwango kikubwa mojawapo ni protini. Yaani tunapozungumzia nyama tunazungumzia protini.
Ndio maana tumekuwa na vile viambata tofauti tofauti ambavyo vyote vikiasili vinakuwa na protini. Ukiangalia dengu ina protini, ukiangalia soya ina protini, ukiangalia kunde ina protini, lakini hata ile gluten ni protini maalum ambayo inapatikana katika ngano na yenyewe inakuja kuongeza kiwango cha protini. Kwa cha kwanza, huku kwenye nyama tunataka tupate protini ambayo ni virutubisho ambavyo ni vinahitajika kwa kiwango kikubwa. Hata katika hii nyama itokanayo na mimea tunakuta kwamba tunapata protini kwa kiwango kikubwa, kiwango kile kile kama ambacho kinakuwepo katika nyama. Kitu kingine tunapata mafuta, japo sio kwa kiwango kikubwa. Hapa sasa kuna faida kwamba mafuta ambayo tunatumia kwa kiwango kidogo ni yale mafuta yatokanayo na mimea ambayo yanakuwa na cholesterol ndogo ukilinganisha na yale mafuta ambayo yanapatikana hasa katika nyama kwa kiwango kikubwa ambayo tumekuwa si mazuri sana kwa afya. Kwa hiyo mafuta ni sehemu ya nyama ambayo ipo katika ni sehemu ya virutubisho ambavyo vinakuwepo katika nyama ambayo inatokana na wanyama, lakini pia tunajitahidi kwa kutumia mafuta ya mimea kama vile ya alizeti au mafuta ya nazi, tunaweza kupata pia kirutubisho hicho kwenye nyama yetu itokanayo na mimea. Kingine ni virutubisho ambavyo vinatakiwa kwa kiwango kidogo. Kwa mfano kuna madini, kwamba kunaweza tukapata madini ya selenium kwenye nyama nyekundu, tunapata madini ya vitamini B, hasa ile B12 ambayo inakuwa ipo kwa kiwango kikubwa. Sasa tunapokuwa tunatumia uyoga, ile B12 ambayo tunaitegemea sana tuipate katika nyama, tunaipata katika uyoga. B9 ambayo tunatarajia pia tuipate katika nyama, tunaipata katika hizi mikunde. Kwa hiyo kiwango fulani cha madini pia ya selenium yanapatikana pia kwenye hii nyama nyekundu, automatic tunayapata pia katika ile uyoga. Kwa hiyo tunapochanganya uyoga, viazi, tunapata kiujumla madini, tunapata zile vitamins ambazo kwa kiwango kikubwa tungeweza kuzipata katika nyama ile. Tunatumia dengu au tunatumia maharage ya soya au tunatumia kunde au jamii nyingine yote. Lengo ni tunafanya mchanganyiko huu. Lengo ni kuweza kuongeza kiwango cha protini ambacho kimsingi tungekipata katika nyama. Ukichukua dengu peke yake, huenda usifikie protini kama ile ambayo ungeipata ukichukua dengu, ukaweka gluten, ukaweka na vile uyoga na viambata vingine. Kwa sasa tunachanganya hivi ili kuongeza kiwango kikubwa cha protini, kiwango kikubwa cha zile vitamins na madini mengine ambayo tunaweza tukasema sasa mtu akila nyama hii na ile nyama nyingine ambayo inatokana na wanyama bado anapata faida kubwa zaidi kama ambavyo angeweza kutumia nyama ambayo inatokana na wanyama. Yes.